Ukiangalia kiwango cha Dube kabla hajafika Yanga, anaonekana ana takwimu ambazo ni kubwa akiwa nje ya Yanga kwa maana ya Azam FC na Yanga yenyewe, na ukimzungumzia Andy Boyeli akiwa na Power Dynamos na Sekhukhune, bado Prince Dube anaonekana ni mshambuliaji ambaye ni hatari kuliko Andy Boyeli. Nafikiri Yanga walikuwa wanahitaji kupata replacement ya Kennedy Musonda. Kumpata Andy Boyeli linaweza ni ongezeko ambalo liko juu kidogo kwa quality wise, kwa maana ya ubora kuliko Kennedy Musonda ambaye ameondoka. Kwa hiyo kuwa suluhisho au mwarobaini wa Yanga kufunga magoli inaweza isiwe kweli, lakini kwa maana ya kupata squad player, mchezaji wa substitution ambaye anaweza kuja kuwa mbadala wa Prince Dube ama Clement Mzize, yoyote yule atakayekuwepo Yanga msimu ujao kwa ajili ya kuwasaidia majukumu, unaweza ukawa ni usajili bora pia.
Na Yanga wamekuwa wakitoa vyuma mara kwa mara kutokea taifa la Kongo huko, na Andy Boyeli anatokea huko. Kwa hiyo tunaweza tukasema pengine anaweza akawa na ile bahati na mwendelezo wa Yanga na urafiki na wachezaji wa Kikongo wa kwenda kushaini pale Yanga kama ilivyokuwa kwa Fiston Kalala Mayele.
Kuna msemo mmoja wa Kiswahili unasema sio kila mwanamke mweupe ni mzuri. Ikiwa na maana kwamba Yanga wamepatia sana usajili wa wachezaji ambao wanatoka Kongo kwa maana ya DR Congo, lakini bado pia Yanga wamekosea. Nitakupa mfano mmoja hapa na mtazamaji ambaye anatuona. Jonathan Ikangalombo ni Mkongomani, lakini kwa alichokionyesha kwa msimu uliopita akikidhi, akipo kwenye ile standard ya Yanga. Lakini alikuja Chico Ushindi hapa, bado hakuonyesha ile quality ambayo ilikuwa inaendana na kasi ya maendeleo ya kimpira ya Yanga. Hao ni wachezaji wawili ambao ni mfano kwenye hiyo safu ya ushambuliaji. Ukiacha wakina Kene, wakina Ducapel Moloko, wakina Tuisila Kisinda, ambaye Tuisila mara ya kwanza alikuwa kwenye ubora wa Yanga kwa sababu bado Yanga ilikuwa haipo kwenye standard ya juu, lakini alivyorejea mara ya pili alikuta sasa mahitaji ya Yanga yamemzidi yeye uwezo, ndio maana akaonekana kuwa mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wanatoka Kongo wanakuja Yanga hawawi katika ule ubora. Kwa hiyo ukiacha ili kundi la wakina Yannick Bangala, unazungumzia wakina Juma Shabani, Fiston Kalala Mayele na Wakongomani wakina Mukoko Tonombe ambao wanaonekana kufanya vizuri Yanga, bado kuna kundi pia la wachezaji ambao wametoka pale pale Kongo wamekuja na wameshindwa kuonyesha ile standard au ile quality sawa sana wale wachezaji wenzao wa Kongo ambao wamekuja Yanga. Kwa hiyo ile kauli mbiu ambao watu wengi wanaitumia kwamba Yanga anafanikiwa kuwapata Wakongomani wengi ambao wanafanya vizuri kwenye kaliba ya kina Maxi Mpia Nzengeli, tumeona ndani ya msimu uliopita kuna mtu katoka Kongo na bado kashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo inabaki kuwa hamsini hamsini. Ndio maana nikaanza na kauli ya kusema kwamba sio kila mwanamke mweupe ni mzuri. Kuna wengine weupe unaweza ukaa ni weupe tu lakini bado sio mzuri kwenye macho yetu ya ubinadamu.
Na kama ni asilimia sasa kwa Andy Boyeli, wewe unazo ngapi kwake? Imani yako kwake ni ipi?
Imani yangu inanituma bado Prince Dube ataendelea kuwa mshambuliaji kinara ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo asilimia ambazo ninazo ni 50 kama ambazo nilikuwa nazo kwa Kennedy Musonda ambaye kaondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Ndio maana mimi naamini pia huu ni usajili kwa ajili ya kuja kuziba nafasi ya mgeni aliyeondoka ambaye ni Kennedy Musonda. Anaweza akapata zile dakika za kucheza, kocha akamwamini, akani surprise, lakini sio usajili ule mkubwa ambao unasema kwamba Yanga wamesajili mshambuliaji bora labda barani Afrika, kwa sababu ukitaja washambuliaji bora barani Afrika, jina la Andy Boyeli katika yale majina 10 ya mwanzo linaweza lisije, kwa sababu utaanza kumtaja mshambuliaji sasa hivi namba 1 katika mpira wa Afrika ni Fiston Kalala Mayele, ndio unakuja ukwenda kumtaja Rayners, anacheza Mamelodi Sundowns, unaenda kumtaja Gracia kwenye kikosi cha Ahly pale, utaenda kumtaja Amdi kwenye kikosi cha Zamalek pale, unakuja kutaja ndo hao wachezaji wengine ambao wako katika daraja linalofanana, ndo hao wakina Prince Dube, daraja lao la chini yake kidogo ndo tunawataja wakina Mukwala, wakina Ateba, na Andy Boyeli yuko daraja hilo hilo. Kwa hiyo hayuko kwenye daraja la Prince Dube, lakini hayuko kwenye madaraja ya wachezaji kama wakina Valentino Mashaka, unaweza ukazungumza sasa hivi wakina Lianga ambao wamestaki kwenye daraja moja, wakina Waziri Junior yuko kwenye daraja la kati, hayuko kwenye daraja lile la juu. Kwa hiyo kama unawalenki hao wachezaji kwenye magrupu matatu, daraja A, B na C, Andy Boyeli hayuko daraja A na hayuko daraja C, yuko daraja B. Kwa hiyo huyu Prince Dube ambaye yupo Yanga tayari ye mwenyewe yuko kwenye daraja A ambaye anaweza akachangia vitu vingi kwenye timu ikiwa inacheza kiwanjani.
Wanaboresha mikataba ya wachezaji wao na tumeona baadhi ya watu wakiwa wanaendelea kusaini kandarasi mpya.
Mtu wa mwisho ambaye tumemwona pia akiboreshewa kandarasi ni Azizi Andambwile Mwambalasa. Azizi Andambwile kuendelea kubaki katika klabu ya Yanga ni wakati sahihi ama pale kuna namna unaona Yanga ni kama wamepuyanga hivi kwa kumuongezea Azizi Andambwile ambaye hana nafasi ya kucheza pale Yanga?
Mpira wa kisasa umekuwa na vitu vingi sana. Walimu au viongozi wa club wanakuwa wanazingatia vitu vingi sana. Kuna kitu ambacho tunasema sustainability, matumizi ya leo kwa ajili ya kesho au mpango wa leo kwa ajili ya kesho. Azizi Andambwile ukiangalia age frame yake, umri wake bado unamruhusu, hajafika kwenye ile piki yake tunasema miaka 26 kupanda juu, kwamba ndo atacheza kwenye kiwango chake cha mwisho kabisa. Kwa hiyo Yanga wanaamini Azizi Andambwile bado kuna kitu ambacho hakijafunguka, kikija kikafunguka akiwa sehemu nyingine inaweza ikawa changamoto kwa upande wao, wakaenda kutumia gharama kubwa kumtafuta. Kwa hiyo wameona waendelee kubaki naye ili akija wakamfungua pale alikofungwa anaweza akawa mchezaji mzuri. Na kweli tumemwona Azizi Andambwile, ukiacha hii kukosa nafasi mbele ya Khalid Aucho ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu uliopita, Azizi Andambwile alishaonyesha kiwango bora kule alikotoka kabla hajafika Yanga. Kwa hiyo amefika Yanga kile alishindwa kufikia daraja la ushindani ambalo Yanga imefika. Ujue mchezaji akiwa anatengenezwa kwenye madaraja ya ushindani, wanapita katika madaraja tofauti tofauti. Level ya ushindani ambayo mchezaji anaipata akiwa Yanga, akiwa Simba, akiwa Azam FC ni tofauti na level ya ushindani ambayo mchezaji ataipata akiwa Namungo, akiwa Kagera, akiwa Mtibwa, akiwa Ken Gold. Kwa hiyo kutoka kule kuja kukopi mazingira ya ushindani katika haya madaraja ya juu kwenye mpira wetu wa Tanzania inakuwa changamoto kwa wachezaji wengi. Tumeona wachezaji wengi, beki bora sasa hivi kwa upande wa Tanzania bara ambaye anacheza upande wa kushoto center back, Ibrahimu Abdulrabaka amekuja Yanga, amemaliza kama miezi 6 bila kucheza pale. Ni kwa sababu gani? Alimkuta Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa kwenye piki yake. Makocha wakawa wanapata ugumu wa kumtoa Bakari kwa kijana ambaye ni chipukizi ambaye hajafika kwenye daraja la ushindani na daraja la ubora la Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini sasa hivi tunazungumza nini? Tunamtaja Ibrahimu Abdulrabaka kama moja ya masenta beki bora. Ni kwa sababu gani? Tayari alikaa Yanga akapita kwenye misingi sahihi ya kiushindani, ndio maana sasa hivi unaweza ukamuona ana perform vizuri. Kwa hiyo naamini pia Azizi Andambwile ile age frame yake bado Yanga wameangalia potentiality yake inaweza ikawa ni kwenye mpango kazi wa matumizi ya baadaye, akaja kukua na hawa vijana ambao unaona kwenye kikosi cha Yanga wamemsajili beki mpya Ninju ambaye ni kijana, lakini pia au wanaye Sheani kwenye kikosi ambaye ni kijana. Ukiacha wakina Dennis Nkane na Kibwana ambao tayari wanaonekana kimuonekano wanaonekana ni vijana, lakini umri wao unaanza kusogea. Kwa hiyo Yanga inaonekana inatengenezwa Yanga mpya ya kesho kupitia wachezaji ambao wanao na hawa vijana wengine ambao wanaendelea kuwasajili ambao umri wao uko chini.
Kwa hiyo kwa ulioyasema na mifano uliotoa ni wazi unamuona Azizi Andambwile pengine kwenye msimu utakaoanza kwenye michuano yote pengine anaweza akapata walau nafasi na kuonyesha ubora wake, kwa sababu Khalid Aucho hayupo ambaye umemtaja hapo.
Nafasi anaweza kupata kwa sababu ujue kwenye ile team selection FIFA wanaruhusu timu kusajili wachezaji 32 ukae nao kwenye kituo kimoja. Wanaamini wale wachezaji 32 unaweza ukawapa game rotation, kwa maana ya kubadilisha 11 waliocheza leo, 11 wacheze kesho, wengine kesho kutwa. Lakini timu nyingi huwa mara nyingi zinaweza kuafford au kumanage kuwa na wachezaji 28 pekee. Wale wachezaji 6 kwa sababu ya gharama ya kuwalea na kuwatunza, usafiri na kila kitu, wanaamua kuachana nao au kuwapeleka kwa mikopo. Ukiangalia katika lile kundi la wachezaji 28 huwa ni nadra sana msimu kuisha kila mchezaji hajapata dakika za kucheza. Unajua ni kwa sababu gani? Mashindano yanakuwa ni mengi. Ukiangalia Yanga kwa msimu ujao, Yanga wanaenda kucheza Champions League, ambapo kama watafanikiwa kuingia kwenye makundi, kufika tu hatua ya makundi pale, wanaanza hatua za awali, kufika tu kwenye makundi watakuwa wamecheza michezo 10, ambapo huwezi kuenda kutumia wachezaji 11 pekee, watatumika zaidi ya wachezaji 17 kwenye yale mashindano kwa ujumla. Ukija kuangalia Yanga wanaenda kucheza mashindano ya FA kwa msimu ujao. Kwa level ya Yanga unategemea kumuona Yanga amna amna tukadondoka ni hatua ya nusu fainali. Kwa maana yake kuna michezo 6 atatakiwa kuicheza kule. Yanga watacheza mashindano ya ligi kuu, ambayo ligi kuu kwa timu 16 wanatakiwa kucheza michezo 30. Iko pale. Yaani hiyo ni constant wanatakiwa kuicheza. Lakini bado kwa msimu ujao kuna mashindano ya Mapinduzi, kuna mashindano ya Muungano. Ukiweka kwenye mjumuisho Timu ya Yanga kama Yanga kwa msimu ujao wana michezo kama 60 ambao watahitaji kwenda kuicheza. Katika hiyo michezo 60 sijaiweka michezo ya ngao ya jamii ambao sasa hivi kwenye mfumo wa mashindano ya ndani ya ligi yetu inachezeka kama tournament. Wa kwanza, mtu aliyeshika nafasi ya kwanza kwa maana ya bingwa mpaka nafasi ya 4, wale wawakilishi wote wa taifa kwenye mashindano ya kimataifa ndio wanashiriki kwenye yale mashindano. Kwa hiyo pale kuna michezo miwili pia atakiwa kucheza. Ukiangalia ni mjumuiko kama wa mashindano 4 au 5 ambao Yanga wanaenda kushiriki. Kwa maana hiyo makocha au kocha mkuu wa Yanga Romain Folz atakuwa na machaguo mengi. Utaipata nafasi ya Azizi Andambwile kwenye kikosi cha Yanga, lakini ukumbuke amekuja Yanga wamemsajili mbadala wa Khalid Aucho kwenye hiyo nafasi ya namba 6, Musa Barakonte. Musa Barakonte atakuwa na mechi zake ambazo ni kurushwa kwa sababu anaonekana yeye ndio first priority, kwa sababu ya quality, kwa sababu ya alikotoka, lakini kwa sababu ya utaifa wake. Azizi Andambwile kwa sababu ni mzawa, anaweza akaa na akaonyesha kitu cha tofauti kama alichoonyesha Yusuf Kagoma mbele ya wageni kwenye kikosi cha Simba, akapatiwa nafasi. Lakini isivyokuwa hivyo, bado mchezaji kuna mazingira ambayo huwa yanampelekea asicheze. Moja, adhabu, hataruhusiwa kuhusika katika mchezo fulani. Ndio nafasi ambazo unakuta zile spare man, wachezaji wa akiba wanapata nafasi ya kucheza. Lakini kuna nyingine kitu ambacho ili huwa ni gumu sana na watu wengi hawapendi kulisikia, hasa wasakata kabumbu wenyewe wachezaji, kupata majeruhi. Ukipata majeruhi maana yake kuna dakika utazikosa kiwanjani, hutocheza. Ndio hizi nafasi ambao wachezaji wengine ambao wanakuwa ni wabadala wako wataingia kucheza. Kwa hiyo nafasi ya Azizi Andambwile bado naiona kwenye kikosi cha Yanga, atapata dakika za kutumika kwa msimu ujao.
Na